Leo Novemba 5, 2023, mafahari wawili hawakai zizi moja. Jumapili hii ya leo itashuhudiwa mchezo wa kukata na shoka wa mahasimu Kariakoo Derby wa Dar es Salaam, yani Simba na Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara au NBC Premier League. Mchezo huu unakuja katika mazingira yanayotaka kufanana na mazingira ya mchezo wao wa mzunguko wa kwanza msimu uliopita ambao ulizikutanisha timu hizi mbili zikiwa kileleni kwa kulingana pointi, huku Simba ikiwa na faida ya mabao. Wakati huo zilikuwa kwenye mashindano ya Afrika, sote tunakumbuka. Lakini safari hii zinakutana Yanga ikiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kwa tofauti ya mabao ya kufunga kama ilivyokuwa msimu uliopita. Sasa hivi ni vikosi vinavyoweza kuwa katika mchezo huu wa hii leo kulingana na mechi zilizopita na jinsi ufundi wa mwalimu na sisi jicho letu linavyotazama. Timu hizi ziko kwenye mashindano ya Afrika, lakini safari hii ziko kwenye ngazi ya hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika, jambo ambalo litaongeza msisimko zaidi, kwani ni kwa mara ya kwanza zinakutana zote zikiwa katika viwango hivyo vya kimataifa vya juu zaidi. Sasa kikosi cha Simba leo dhidi ya Yanga Novemba 5 NBC Premier League kinaweza kikawa hivi. Golini tunaweza tukamweka Ali Salim, Shomari Kapombe, lakini namba 3 kama kawaida ubavu anakula Mohamed Hussein, lakini usisahau Che Malone, Kennedy Juma, Kanut, Chama, Mzamiru Yasin, Saido Ntibazonkiza, John Bocco Adiba kulingana na uzoefu wake wa dabi, pamoja na Luis Jose Miquissone kulingana na ukubwa alionao na jinsi ambavyo amekutana katika dabi zilizopita. Hiko ni kwa upande wa Yanga. Upande wa Simba unaweza kutuambia umekitizama vipi kikosi hiko na je, mchezaji upi unatamani aingie na aanze leo? Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans tunaweza tukamweka Djigui Diarra ambaye alipingiki katika hili, lakini yao yeye yupo Lomalisa, beki ni Mwamnyeto, Baka kulingana na jinsi ambavyo ametengeneza partnership kwa siku za hivi karibuni. Namba 6 kama kawaida Aucho katika safu ya viungo, Max Nzengeli, Mudathiri, washambuliaji Mzize, Musonda na Moloko kulingana na viwango vyao. Wote wanaweza wakaingia katika mifumo ya mwalimu ya haraka kulingana na performance zao zilizopita. Moloko kuna kitu amedeliver mechi za hivi karibuni, licha ya kuanza kuanzia sabu kwenye baadhi ya michezo, lakini Musonda akiwa na Mzize anakuwa na kitu cha ziada zaidi, ingawa Mzize ana advantage ya kupush, lakini Musonda uwezo wake na utulivu kwenye goli umemsaidia mara kadhaa na amekuwa akiipatia timu matokeo. No doubt kwa Max Nzengeli, Mudathiri Yahya pamoja na Aucho katika safu za kiungo, lakini Mwamnyeto na Baka jinsi ambavyo wanapishana kila mmoja katika kulinda na kufanya washambuliaji wasio comfortable wamekuwa na msaada mkubwa sana. Huwezi kuuliza chochote kuhusiana na Yo Atahula kulingana na jinsi ambavyo kwa sasa alivyokuwa kipenzi cha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Faida yake ni moja, anaweza akawa kama mshambuliaji, lakini pia anaweza akawa kama beki. Ni aina ya mabeki wa kisasa ambao wanapandisha na kushusha timu kwa wakati. Hatuwezi kuzungumza zaidi kuhusiana na Diarra, kwani pia ameingia kwenye kikosi cha makipa bora katika msimu wa mwaka 2023, kikosi cha CAF. Kwa hivyo ni kipa ambaye ana uwezo mkubwa sana. Tuambie kwa upande wako, unafikiri mchezaji gani anaweza kuanza kwenye kikosi hiki cha utabiri ambacho sisi tumekiweka?